Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni zamu yangu na mimi kuweza kuchangia kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na hoja ya kwanza ambayo ni walimu wa shule za sekondari kuhamishwa shule za msingi bila kupewa haki zao kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata kwenye kitabu hiki cha hotuba ya waziri wa TAMISEMI ukiangalia ukurasa wa 40 wameeleza pale kwamba walimu 8834 waliohamishwa kutoka shule za sekondari kupelekwa shule za msingi ili kupunguza tatizo la walimu shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza kabisa kumtoa mwalimu kutoka shule ya sekondari kumpeleka shule ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio sahihi hata kidogo, kwa sababu huyu mwalimu amejifunza saikolojia ya kufundisha watoto wa sekondari wenye umri mkubwa kuliko wale wa shule ya msingi. Leo unapomtoa sekondari kumpeleka shule ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda kuprove failure na huwezi kupata efficiency hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo yatakuwa ni mabaya kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku ni kukwepa majukumu. Serikali inafika mahali na kukwepa majukumu, badala ya kuajiri inafika mahali inaanza kuhamisha walimu wa sekondari kupeleka shule za msingi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie kwamba huko sekondari mnakosema walimu wanatosha, sekondari walimu hawatoshi, kwa sababu unavyozidi kuongeza idadi huku shule za msingi, hata kule sekondari idadi ya wanafunzi inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mnachokifanya Mheshimiwa Waziri kabisa hamwatendei Watanzania haki hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hilo lakini bado walimu hao wamehamishwa, walimu hao 8834 hawajalipwa fedha zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawajalipwa disturbance allowance, hawajalipwa subsistence allowance, hawajalipwa transport allowance. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi Mbozi, halmashauri ya wilaya ya Mbozi, walimu 117 wamehamishwa kutoka shule za sekondari kwenda shule za msingi, wanadai zaidi ya milioni 300 hawajalipwa hadi leo. Serikali hii ambayo anasema ni serikali ya wanyonge, wanyonge gani ambao hawajalipwa hadi leo? Wanyonge na kina nani kama leo walimu wanadai 117 milioni 300 na kitu hawajalipwa? Anayejiita huyu kiongozi wa wanyonge ni wanyonge wepi Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hali ni mbaya sana. Mmeona juzi juzi mmefuatilia maandamano yamefanyika kule Mbozi na walimu wao 117. Rungwe walimu wa zaidi ya 80 mwenyekiti wameandamana, wanadai fedha hazijalipwa. Waziri wa TAMISEMI huko hapo, ukweli ni kwamba waziri wa TAMISEMI katika hili mmeprove failure kabisa, na mlishaizungumza siku za nyuma kwamba watumishi wasihamishwe bila kulipa, lakini leo mmeshindwa kufanya kazi yao kuwalipa hao watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba niende kwenye jambo lingine, swala la ajira za watumishi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inakwepa kwa ajili watumishi. Awamu hii ya tano haiajiri Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe mfano mdogo tu. Ukisoma ukurasa wa 40 wa hotuba hii ya waziri wa TAMISEMI, wanasema katika mwaka wa fedha 2017/18 serikali imefanikiwa kuajiri walimu wapya 2767. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoajiri walimu 2767, wakati kwenye ukurasa huo huo tumeambiwa kwamba upungufu wa walimu kwenye shule za msingi ni walimu 97,517, unaajiri 2767. Tafsiri yake ni kwamba unahitaji miaka 35 kama tutakuwa tuzaliani, unahitaji miaka 35 ili kuweza kumaliza tatizo la walimu shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii serikali ya awamu ya tano ukilinganisha na awamu nyingine ndio serikali ambayo naona mimi imeprove failure, hamna kilichofanyika kabisa, imeshindwa. Bora hata serikali ya Jakaya Mrisho Kikwete tunaikumbuka, kuna mambo alifanya mazuri Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini nasema kwamba ujumbe hapa ni kwamba awamu ya tano haijaajiri, haitoi ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua hawa walimu, ukichukua miaka 35, maana yake tafsiri yake ni kwamba kama Tanzania hatuongezeki, kwa maana tuzaliani kuanzia leo, mnahitaji kuwa na miaka 35 mingine mbele Ukijumlisha leo ni mwaka 2018, maana yake ni mwaka 2053 ndio tatizo la walimu litakuwa limeisha nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muda huo hatuhitaji, sidhani kama sisi tutakuwepo kwa sababu tutakuwa na chama kingine kinachoongoza nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni mishahara kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mishahara haiongezwi. Awamu hii ya tano haijawahi kuongeza mshahara Mheshimiwa Mwenyekiti, hata mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za maisha zinapanda, hali ya uchumi inazidi kuwa mbaya. Leo watumishi wanapokuwa wanajaza mikataba wanaanza kazi, manake pale pamoja na mikataba yao ni kwamba wanasaini kwamba watakuwa wanaongezewa mshahara annual increment kila mwaka, watakuwa wanaongezewa mishahara wakipandishwa madaraja na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hawapandishwi madaraja, hawajaongezwa mishahara, ndio awamu pekee ambao Mheshimiwa Mwenyekiti hajaongeza mishahara, na ndio serikali ambayo inajiita serikali ya wanyonge. Sio wanyonge, wanyonge wapi Mheshimiwa Mwenyekiti hawa? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze jambo lingine, milioni 50 za kila kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, usiku wa deni haukawii kuisha. Usiku wa deni haukawii kuisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2000, na mimi nawakumbusha, amezungumza Heche vizuri sana asubuhi. Usiku wa deni Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka kesho kutwa 2020, kwanza kuanzia mwakani serikali za mitaa tutaenda kuwakumbusha Watanzania milioni 50 mlizowaahidi hadi leo hamjatoa, na muda unazidi kuisha Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo ndugu yangu Jafo, waziri wa TAMISEMI, utatuambia hizi milioni 50 kwenye bajeti hii zipo au hazipo? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni suala la ubaguzi wa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu wanaohojiwa uraia wao, viongozi wa dini, maaskofu, Askofu Kakobe, askofu mmoja anaitwa Severin Niwemugizi wa kanisa la RC. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa watu pamoja na viongozi wengine mbalimbali, wanafunzi, Abdul Nondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa leo hii wameanza kubaguliwa uraia wao, wanahojiwa uraia. Inafika mahali kama yule askofu kule Bukoba anasema kwamba kiongozi akatubu, tunataka katiba mpya. Mtu anapotoa maoni yake ambayo amepewa uhuru wa maoni na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaenda kumhoji uraia. Kwa nini kabla hajatoa maoni yake msingemhoji uraia? Mheshimiwa Mwenyekiti, kiongozi asiyekubali kukosolewa hawezi kuwa kiongozi. Mwacheni muweze kulinda uhuru wa maoni Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, amezungumza ndugu yangu Zitto Zuberi Kabwe. Mkitaka basi mkoa wa Kigoma ikiwezekana, kama kuna uwezekano basi upelekeni Burundi basi, kwa sababu leo inaonekana leo tatizo kubwa la kuhoji uraia wa watu, mnahoji sana watu wa Kigoma. Abdul Nondo mwanafunzi wa chuo kikuu ni mtu wa Kigoma. Askofu Kakobe ni mtu wa Kigoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wako na wengine na mifano mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kukaa mpakani imekuwa ni dhambi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wewe mimi naamini kama unakaa karibu na mpakani kule, Mheshimiwa Mwenyekiti, si ajabu kaja kutoa ushauri wako au maoni yako, watakuja kukuhoji Mheshimiwa Mwenyekiti. Sijui uko jirani na nchi gani Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama naomba niendelee Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wanasema kwamba kama umezoea kula nyama ya binadamu hawawezi kuacha. Ndugu yangu Hussein Bashe amewahi kuhojiwa uraia wake eti kwa sababu kaingia kwenye kura za maoni, na ndugu yangu waziri huyo wa maliasili amehojiwa akaambiwa sio raia wa Tanzania. Leo dhambi hiyo ya kuhoji haijaisha, kuwabagua watu, kura za maoni zimeisha. Leo Bashe amekuwa raia wa Tanzania kwa sababu kura za maoni zikaisha. Leo ni mbunge mwenzetu kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kumbe hiyo tabia Mheshimiwa Mwenyekiti haikuisha, imeendelea Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii ni mbaya sana na tunaomba tuikemee kwa pamoja sisi wote, kwa sababu leo iko kwa mtu mwingine, kwa Kakobe, leo imetokea kwa Bashe na kwa wengine imetokea kwa Nondo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho na kesho kutwa ni zamu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, naomba niulize swala la
Hamna, muda wako umekwisha.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.